Naitwa Mamba Dudu Baya Oil Chafu Konki Master. Leo mpendwa, nataka tuzungumzie neno usaliti. Usaliti ni nini? Usaliti ni kifo, kwa sababu usaliti umewasababishia watu wengi sana kufa. Na katika maisha na historia ambazo tumezisikia na kuzisoma, usaliti umewatokea watu wengi sana maarufu, na hata ambao sio maarufu, usaliti umewasababishia kifo. Kwa sababu sio maarufu ndio maana hatujui. Nikianza na usaliti ambao aliufanya Yuda Iskarioti kwenda kumuuza Yesu Kristo kwa Wayahudi, ulisababisha kifo. Ukija rais wa Libya Muammar Gaddafi, rais bora mwenye kupenda wananchi wake, aliwatendea kila jambo jema, alitunza utajiri wa Libya akitambua hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, akaifanya Libya watu wanaishi kama peponi. Lakini marafiki wa karibu walimsaliti na kukata lada na kushambuliwa na tukashuhudia akauawa. Usaliti ni kifo. Tukija Nelson Mandela akiwa jela miaka 27, alisalitiwa kwenye ndoa yake, na alipotoka hakukubali kuendelea kuishi na msaliti, kwa sababu alijua usaliti ni kifo. Saddam Hussein, aliyekuwa rais wa Iraq, alisalitiwa na mjomba wake baada ya kuwaonyesha Wamarekani kwamba yuko kwenye shimo fulani, kwenye handaki, ndo akamkamata akafungwa, na mwisho wa siku tukashuhudia amenyongwa. Usaliti ni kifo. Usikubali kukaa na msaliti, atakusababishia kifo. Tukija kwenye mapenzi, kuna mwanaume unakuta anakusaliti kila siku, lakini unavumilia eti usiachike kwenye ndoa, unavumilia eti namvumilia. Mwisho wa siku utakuja kupigana nao wanawake ambao mnamgombea mwanaume, itakusababishia kifo. Na kama sio kifo cha ugomvi, kuna siku atakuletea magonjwa, utaumwa na utakufa. Usaliti ni kifo. Hata mwanamke akiwa anafanya hivyo, achana naye, kaa naye mbali, kwa sababu atakusababishia kifo. Usaliti ni kifo. Acha kukaa karibu na msaliti. Mfano mzuri, wakati Yuda amemuuza Yesu na baada ya kufa aliona aibu, roho ilimuuma, akaamua kujiua. Alienda kwenye korongo refu ili ajirushe aangukie kichwa. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kama tunavyojua, na ana jeshi kubwa la malaika, na binadamu kabla hajapanga mipango yake Mwenyezi Mungu huwa anajua. Alijua kama Yuda anaenda kujiua. Kwa nini hakumwonea huruma na kumtumia malaika wamwambie Mungu amekusamehe usijiue? Kwa nini hakumtumia malaika wamdake wakati anaenda kudondokea kichwa na kupasuka ili asife? Kwa sababu msaliti hatakiwi kuonewa huruma, kwa sababu msaliti husababisha kifo. Usiwe karibu na msaliti kuanzia leo. Asante.